Siku leo ikiwa ni siku ya Bwana ya 9 baada ya utatu, tuanze ibada hii kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mwenzangu uliofika katika ibada hii, Baba Askofu, karibu sana katika jimbo la Makambako, shirika huu la Lyamkena. Ibada hii ni ya Baba Askofu na tunazo kwaya za kutosha siku ya leo. Tunamshukuru Mungu, tuna kwaya 10, kwaya 11 ni baraka, lakini tusipotumia vizuri muda ni changamoto. Tumaini waimbe, baadaye watoto wataimba na kuja kuombea wa hapa madhabahuni. Kwaya Tumaini kutoka Mji Mwema, kama mko tayari.
Anaoweza wa kufanya kipofu aone tena ni Yesu.
Vigelegele kwa ajili ya Bwana. Hey! Wote sasa tunaimba na tunaamini kwa imani kuu kwamba Bwana anaweza. Haleluya! Twende kwa pamoja, tunacheza namna hii. Twende. Uliyebarikiwa, ongeza vigelegele kwa Bwana.
Kama Musa, tusiabudu miungu kama Farao. Ndogo ndogo ni safari, haitaji moyo, mdogo mdogo ni safari, tutafika. Kuweni na imani, kama Musa, msiabudu miungu kama Farao. Mtu yule mwenye imani atafika ile. Mtu yule mwenye imani atafika nchi ya ahadi. Nina Mungu, nina Mungu, nina Mungu, nina Mungu, nina Mungu, nimechaguliwa. Nimechaguliwa toka mbinguni. Nimechaguliwa kama wana wa Israeli.
Kuwaombea watoto wetu. Neno la Mungu linatuahidi kwamba watoto wako wote watafundishwa na Bwana na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Tunaomba Mungu awafundishe watoto apate kuwapa amani katika dunia yenye mabadiliko na changamoto, walindwe chini ya mbawa zake. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wetu wa milele, Mungu wa mbinguni, tumekusanyika mahali hapa na tumeingia katika uwepo wako tukiwaleta watoto hawa. Mungu wetu wa mbinguni, wewe unajua kila mtoto na kusudi ulilomletea hapa duniani. Tunawasogeza kwako ili ulinzi wako wa kimungu ukawe juu yao, waepushie shida na hatari wanazoweza kukutana nazo mahali popote wanapokuwepo. Wakuze katika hekima na kimo, wakuwe wakikupendeza wewe na wanadamu. Mtakatifu Mungu wetu wa mbinguni, yapo mambo mengi ambayo watoto hawa wanayaona na kuyasikia. Yapo mazuri na yapo mabaya. Yaliyo mabaya tunafuta katika kumbukumbu zao, na yaliyo mazuri endelea kuyakuza wapate kukua nayo. Tunaomba kwa ajili ya wazazi na walezi wote wa watoto, ili Mungu Mtakatifu wape neema ya kuwalea watoto wao katika njia inavyowapasa kama Mungu ulivyokusudia. Waepushe shida na hatari wazazi, ili ndoto zao za kuwalea watoto hawa zipate kutimilika kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaomba kwa ajili ya walimu wote katika ngazi zote ambao Mungu Mtakatifu umewapa neema ya kuwapa maarifa watoto hawa. Tunaomba wajaze walimu na maarifa ya kimungu kwenye shule za ngazi zote na vyuo, ili Mungu Mtakatifu wewe Mungu upate kutawala na kulikuza taifa lako katika njia ipasayo. Mungu wetu wa mbinguni, Mungu wa rehema, hata asubuhi hii tunawakabidhi mikononi mwako wale watakaoendelea na shule ya Jumapili, uwatangulie, uwaongoze, Kuwa wasikivu na kuweza kupata maarifa yatakayowajenga. Haya yote Baba Mtakatifu tunayaomba kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Washarika tuketi. Watoto mpokee baraka zake Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana kwa uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mwende katika amani ya Bwana.
Nimemwona.
Muumba, mkombozi na mfariji wetu, leo tunapokusanyika kuabudu wewe katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu ufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kukuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu wa pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Tusikie kwa ajili yake Yesu Kristo. Amen. Kanisa, naomba tusimame. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi. Ninawaalika wapendwa wenzangu, njooni tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake, akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Wapendwa, katika kutimiza amri hizi zote, msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe, wala kweli ya Mungu haimo mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, tufungue mioyo yetu tupate kumuungamia Mungu dhambi zetu, hali tumesimama ungamo lile la kwanza. Mimi ni mkosaji, ni mwenye moyo mnyonge, mwenye
Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unipe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako. Ndugu zangu wapendwa, ungamo hili likiwa ni la kweli na mkitaka kwa mwetu msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo tunatangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake amewasamehe dhambi zenu zote, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Mungu
amenihurumia, tendo hili kubwa sana, sikustahili jambo hili, nimelipata bure tu. Sasa najua haya yote, sasa najua Wakitana vema na wakipendana. Tusikie aya ya siku ya leo, siku ya 9 baada ya utatu, siku ya Bwana. Inasema, angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama wenye hekima. Tuombe. Mungu Mwenyezi, wewe kwa upendo wako usio na mwisho umewakirimia ufahamu wa kweli yako na wingi wa vipawa vyako. Twakuomba utusikie kuvitumia kama mawakili wanaostahili, tukikutolea kwa uhuru kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Sasa tuungane na Wakristo wenzetu ulimwenguni tukikiri imani ya Kikristo, imani ile ya mitume, tukisema: Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo mwana
Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zamani na Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo
lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Kanisa tuketi. Tukaribishe sasa kwaya ziimbe kwa mfuatano huu. Kama nilivyosema, kuna kwaya 10.